Wasanii wanavyojionaga mabaunsa na wanavyojionaga wao ndio wao. Wewe kama unatangaza mfate msanii. Tangazo moja milioni 10. Yaani tangazo linazidi hadi biashara ambayo mtaji wake ulifungulia. Mtaji ambao ulifungua biashara yako ulikuwa mtaji wa 200,000, alafu mtu anakuambia tangazo milioni 10. Milioni 10? Mtu anapokuja kukuomba wewe tangazo, anataka umtangazie biashara yake. Kumbuka na yeye anapambana. Na ndio maana mimi mtu akijaga anataka nimtolee tangazo, huwaga ninamuuliza kwanza unafanya biashara gani? Nikijua biashara anayoifanya ndo naangalia nimtajie kiasi gani. Lakini wao hawajali hilo. Licha tu ya kuwa huyu mtu anamfuata kwa ajili ya tangazo, ni shabiki yake anamfuatilia kila siku, lakini wanaropoka. Maisha haya tunapambana. Yule mtu ambaye anakuomba tangazo anapambana na yeye anatafuta familia angalau ikare. Sasa wewe unadai pesa ambayo alifungulia biashara, wewe ndo unadai milioni 10. Mtu mwenyewe milioni 10 hata kuishika bado. Milioni 1, tangazo la milioni 1 jamani. Kweli? Wanasahau kwamba huyo huyo anayemuomba tangazo ndo anayemfuatilia, anaangalia video zake, ana like, ndo anayesababisha anaingiza hela. Kumwambia tu msanii naomba nipige picha na wewe, yani hataka umnyenyekee kama Mungu, yani umuombe eti hataki kupiga picha na wewe. Hivi mnajikutaga nani kwanza? Unajikuta eti maarufu, eti kwa mfano ndo mimi sasa hivi na mimi eti nianze kuvimba eti na mimi nijikute msanii. Toka zangu. Mimi si vimbi. Alafu mimi matangazo mtu tunaelewana. Sasa nyinyi mnajikutaga eti nyinyi ni mabounce. Lakini wasanii wanaoimba mapenzi ambao hawana hata mchango wote kwenye jamii, wanaimba tu mapenzi. Nenda kawaguse matangazo wanavoropoka. Milioni 10, milioni 2. Hivi mnajikutaga akina nani? Mnajikutaga akina nani nyinyi? Fanyeni kazi, fanyeni kazi sasa. Na mkianza kuimba huo ujinga wenu, muimbe na vitu vinavyoelimisha jamii. Eti mnajifanya mmepoa, mmepoa. Hey, hey. Woo!